Tuna kijambo chetu siku ya Jumaa tatu. Bwana, asante sana afande kamishna, tunakwenda kumuunga mkono rais wetu kwa niaba ya kuhamasisha sensa, au sio? Ndio. Chuo cha mafunzo na michezo tunakwenda kufanya kijambo chetu. Haya bwana, baada mimi nikiwa kama mwanamuziki legend wa Zanzibar, kwa jina naitwa Idi Thabit ama anza kuniita IT. Ni mhamasishaji kupitia sekta tofauti tofauti, kupitia kwenye majeshi yetu, hali kadhalika hata kwenye baadhi ya mambo mengine kwenye serikali hivyo. Mi niseme tu labda ni kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza angalau kutupa pumzi, lakini all in all pia tunakwenda zetu kuhamasisha sasa, kwa sababu tuna imani kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 tuna jambo letu. Jambo ni kwamba tunakwenda kuandikisha sensa. Tunatakiwa tubakie nyumbani kwa utulivu ili kusudi kwamba tupate kuhesabiwa. Kwa hiyo na chuo cha mafunzo tuna jambo letu pia siku ya Jumatatu asubuhi tuna jambo letu, na mgeni rasmi atakuwa nani, afande kamishna Hamis Bakari Hamisi, tunamuita KB hivyo. Yani tuna jambo letu, na mimi nataka niwaambie ni kwamba sensa ni muhimu. Sensa ina umuhimu mkubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwanza tutapata kujua idadi yetu, lakini pia tutapata kujua jinsi gani ya kununua baadhi ya vifaa, vitanda, tutapata kujua watu wenye mahitaji maalum, tutapata kujua ni vitu mbalimbali. Kwa hiyo sensa ina umuhimu na nihamasishe jamii tusidharau sensa, kwa sababu hii ni kitu muhimu sana. Sensa haina usiasa. Sensa yani ni kitu ambacho hata katika vitabu vyetu vya dini sensa imo, watu wanatakiwa kuhesabiana, sio? Kwa hiyo niseme kwamba Watanzania, Wazanzibari kwa ujumla, bara na visiwani, nikizungumzia Zanzibar na Pemba pia, tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 23 kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa. Manake tusubiri nyumbani, tuchill, tukae vizuri, tupate kuhesabiwa. Mimi niseme alamsik, watu wote amkeni, amkeni, tuamke kwa ajili ya sensa, au sio bana? Sina maneno, baadaye.